Kwake PNC aka Shino alifanya vizuri sana, alimshirikisha bwana Babylon Bees Mr Blue, wakatisha na kolabo yao ikaingia mtaani ikafanya vizuri. Yo PNC.
Niambie.
E bana, fresh bana, habari yako brother?
Salama tu za huko.
Huku ni kwema, ni mimi ndugu yako Gamidi.
Ah, niambie Gamidi.
Fresh bwana, leo bwana kwetu huku bwana sisi tuna TBT, alafu tumeona kwamba TBT ya leo tuhusike na wewe kupitia ngoma yako ya Mbona, lakini natamani sana kufahamu kuhusiana na ile ngoma ya Mbona na kolabo na Mr Blue ilikuwaje kipindi hicho, tusimulie kidogo.
Sawa sawa. Wakati tunafanya Mbona, kwanza kabla ya kuifanya nilikuwa na ndoto za kufanya kazi na wasanii wawili, Q Chief na Mr. Blue.
Ndio.
Lakini bahati nzuri wakati nimeenda studio nilipofanya hiyo ngoma, akili kanijia tu haraka haraka, humu anafaa sana Mr. Blue akikaa. Baada ya hapo nikawa nimejaribu kumuulizia jinsi ya kupata mawasiliano naye, nikamtafuta. Nilivyomtafuta, bahati nzuri hakukuwa hata na shida yoyote, yani moja kwa moja alikuwa ni mtu wa kukunjua tu, akaniambia bwana, nakufahamu, nishakusikia, kwa sababu yeye pia kumbe alikuwa akisikia nilikuwa nikifanya interview kule Mwanza kule, alikuwa ananisikia sana. Kwa hiyo nikiongea nilikuwa napenda kumzungumzia sana. Nakufahamu bana, najua una ndoto na mimi sana, njoo bwana nyumbani, letee hiyo ngoma tuisikilize. Nikawa nimemwambia nina biti tu hapa, nakuja nalo ulisikie. Kweli nikaenda akalisikiliza biti pale, kulisikiliza biti akawa anajaribu kufanya kama freestyle tu, hata akushika kalamu, alikuwa anafanya freestyle, akafanya design mbili. Moja alikuwa anachana kabisa zile za kwenye, kama vile kwenye blue blue zile, alafu moja ndio hiyo hapo nani aliyofanya iliyotembea kwenye huo wimbo. Kwa hiyo baada ya hapo akaniuliza ipi unaona inafaa humu, nikamwambia mi naona zote nzuri tu. Basi sawa, tumpigie producer twende. Na yani alikuwa jamaa tu ana roho yani ile ya kukunjua tu kiroho safi kabisa. Kwa hiyo nikampigia producer akatuambia hata sasa hivi mnaweza mkaja tu. Tulipompigia Bizmani pale, akatuambia hata sasa hivi mnaweza mkaja. Mbona ikawa ndio kitu rahisi kabisa, tukaona sio kesi. Blue akasema tunaenda, ngoja nioge chapo tuondoke zetu. Kamaliza tukaondoka kweli, tukaenda kuifanya. Tumeenda pale, nimeanza nikaingiza sauti zangu zote, nimemaliza, akaja akafanya na yeye sauti zake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana tulifanya, tulikuwa tuna furaha tu, kila mtu amefanya kwa mizuka zaidi, kila mtu alikuwa amekifanya kama chake.
Okay. E bana sawa. Na unasema kwamba ulienda kwa Blue ukiwa una beat. Natamani kufahamu hiyo beat ilikuwaje na ulikuwa tayari umeshaandika kwako?
Mimi nilikuwa nimeshaandika verse na chorus tayari. Kulikuwa kuna vitu vidogo sana vya kuongezea ongezea, vionjo vionjo tu kama ile na tena, hivyo vitu vilikuwa sijaviweka, hivyo nilivyoongezea ongezea tu pale pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye Blue nilivyofika pale nilianza kumwimbia ile verse yangu ya kwanza ile, na verse ya pili nilikuwa sijaiandika.
Ndio.
Ya kwanza nikawa nimemwimbia pale, ndio akapata naye njia ya kuweza kupita, na chorus nilikuwa nayo nimemwimbia akapata naye njia ya kuweza kufanya. Kwa hiyo ikawa ni kitu rahisi sana. Kiufupi tulivyokutana ilikuwa ni yani kama siku ya furaha sana, kwa sababu pia hata yeye kumbe alikuwa kuna vitu alikuwa anavipenda kwangu, alikuwa anavutiwa navyo, anapenda, ananiambia napenda tu unavyoongea taratibu taratibu sana. Kwa hiyo ikawa tu yani tumekutana, kila mtu ana shangwe na mwenzake, tofauti na vile nilivyokuwa nikifikiria watu, Mr.
Oh yeah.
Blue ana mapozi. Na kweli ukiangalia kipindi kile Blue ukimuona hivi unaogopa, unaona huyu hata nitaongea naye nini huyu.
Kwani safari yako ya mziki ilikuwaje PNC mpaka unatoboa? Unakumbuka ulikuwa ni wimbo gani na ilikuwa wapi?
Mwanzo nilikuwa niko Mwanza, tuanzie huko kwanza. Nilikuwa niko Mwanza na nilikuwa niko na kundi la watu wawili, yani mimi na mwenzangu anaitwa Raja Computer, siku hizi haipo kabisa kwenye masuala haya ya muziki. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya, tulirekodigi wimbo mmoja kwa Mwanza Mwanza kule, ukawa umepewa nafasi, tukawa tunaitwa kwenye zile Kuna yale matamasha wakija wakileta matamasha kule, na sisi katika wasanii wa Mwanza Mwanza tulikuwa tunaonekana sisi, lakini japo mwenzangu alikuwa akionekana sana kung'aa zaidi yangu.
Ndio.
Ila baada ya hapo nikawa nimepata nafasi ya kukutana na producer mmoja anaitwa Mo, Mr. Mo Mahmud Omari, ni Mkenya, alikuja pale Mo Record. Tukawa tuna mazoea naye sana. Mimi kwa binafsi nikawa nimezoeana naye sana, tukawa tunaelewana, akanisikilizisha biti ya Kenya, ametoka nayo Kenya. Biti ya wimbo mmoja nilifanya wimbo wangu unaitwa Mama. Mama auko nami ndio maana nateseka. Nateseka, kipindi hicho zamani sana.
Sure.
Alivyonisikilizisha akaniambia unaweza ukafanyia kazi hiyo, nikamwambia ndio naweza nikaifanyia kazi, na kweli nikaiandikia pale, nikawa nimeiweka, ikawa imekaa tu studio. Bahati nzuri walikuwa wanaendaenda pale maliji wa Mwanza watangazaji, yani studio ile kama ndio kwa anapenda kuitembelea. Akaenda siku moja pale Kidboy akawa ameisikiliza, akasikilizishwa pale, akaipenda, akachukua, akawa anaipiga tu Radio Free. Mimi sijui hili wala lile, nashangaa nasikia tu wimbo wangu unapigwa tu, unapigwaga kweli, ulikuwa unapigwa sana. Kwa hiyo ndio hapo hapo ukawa unanitambulisha sasa kama solo artist. Sasa nikaanza kuonekana mimi kama mimi, hata zile show tena zikija naitwa mimi yule dogo aliimba wimbo wa mama, maana wimbo ulianza kutembea tembea mpaka ukafika na daa huku. Sasa watu wa daa wakawa wameukamata, ukaanza kutambaa tambaa sasa sehemu mbalimbali mikoani wapi, hivyo tu.
Okay.
Ikawa ni bahati hiyo hapo. Katika kuanzia hapo ndio nikawa na ndoto sana za kuja huku Dar, kwa sababu kuna mwenzangu yule alitangulia akawa amepata zari kukutana na Tip Top Connection huku Dar. Alipokutana nao nilikuwa natamani sana bila na mimi mwenzangu ndio kashaenda huyo, sasa mimi inakuwaje? Nikawa natamani, mwisho wa siku na mimi nikafanya maarifa ninavyoweza, na pia alikuwa akinipa moyo sana Kidboy, akawa ananipa mawazo mawili matatu ya kuweza kufanya. Ikawa hivyo tukafika Dar. Nimefika Dar, kuna watu pia wakati walikuwa wakija kwenye show kule, show za kule Mwanza, walikuwa wananipa moyo, maana ukija Dar hapo tutakuconnect hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo connection ikawa rahisi, nikajikuta nimeweza kufika pale GMC kwa mamu. Mamu ndio tulikuwa tumekaa naye, tukaanza mipango ya kufanya kazi na yeye, ndio kufanya album ambayo ilikuwepo na nyimbo kama 10, na ilikuwepo Mbona na Nalia ndani yake.
Yes.
Nalia Narudi niliyomshirikisha Fid Q ilikuwepo pia mule ndani.
Okay. Inaonekana Radio Free iliwabeba sana wasanii wa Mwanza.
Ni kweli kwa sababu yani kiufupi tu kwa kule yani wale jamaa kiukweli kwa upande wangu mimi amenisupport sana Kidboy, kwa sababu bila yeye naona kuona wimbo wangu kama unafaa na kuchukua kupeleka huko, tulikuwa hatuna hata yale mawazo kwamba tunaweza tukafika Radio Free. Tunasikia kwa radio yenyewe kipindi hicho ukisikiliza hivi unajua wale watu wanaongea, ukibomoa radio utawaona. Kwa hiyo ilikuwa ni idea yani ya kusema Radio Free yenyewe iko wapi, mimi nilikuwa sina, najua tu hii mawazo yangu yananipeleka wale watu wanaongea kwenye redio pale, nikiivunja hivi nishavunja redio kabisa, niangalie wanaongea mu.
Da.
Akia nani tena, hiyo ni ukweli kabisa.
Vunja redio. Ewe mzee, no. Kwa hiyo ukapasua redio ili uangalie watangazaji ndani.
Na tena ilikuwaga ni Dully, nyimbo zake anazoimba zilinibamba sana kipindi kile, nikasema leo nataka nimuone, nikaipasua redio, nilipigwa makonde.
Bwana, noma sana. Album ilienda kwa Muhindi na Muhindi ndo alikupokea mjini. Sokoni ilikuwaje?
Albamu alisimamia yeye mwenyewe Muhindi. Alisimamia yeye mwenyewe, japo sasa wakati naingia mimi niliwakuta pia watu washakuwepo ambao washafanya hizo kazi na huyo Muhindi. MB Dogg pia alikuwa mmoja wapo. Walikuwa wanakimbiza sokoni huko. Kwa hiyo mimi nilikuta kwenye kipengele kigumu kigumu, alafu ilikuwa kwenye wakati wa mgumu mgumu, kwa sababu naona Muhindi ndiye alikuwa kwenye kukatakata tamaa. Hata wakati nafanya naye kazi alikuwa hana matumaini kabisa kusema kwamba naweza nikafanya kazi ambayo inaweza ikabamba ikauza.
Okay, kipindi kile sisi tukaja tukasikia umehama umeenda kwa Mtanashati. Ilikuwaje kwenda Mtanashati kwa Ustadhi Juma na Msoma?
Ile sasa baada ya Muhindi yule Muhindi alivyokuwa akisimamia project zangu, si ndio nikatoa Mbona Nalia na mangoma mengine mengine hapo kati. Kuna kipindi nikaa niko kimya sana, kama unakumbuka.
Sio.
Nilinyamaza kimya, wakaja kutoka toka hapo kina Rich Mavoko, wakina nani huko, kina Darasa, wakaja kaja hapo kina Darasa, kina nani hapo. Nikawa nimenyamaza sana. Baada ya kukaa kimya sana hivyo, nikawa nimekutana na mshikaji mmoja, nilikuwa na mawasiliano naye tu ya juu kwa juu, lakini akawa amenipa wazo, kuna mshikaji mmoja bana anasimamia msanii fulani, lakini msanii wake yule sidhani kama hata yuko serious naye sana, kwa sababu jamaa yule mimi namjua yuko vizuri tu, ana uwezo wa kusimamia mpango wako ukasogea sehemu. Nikamuuliza nani, ndo akawa ameniambia kuna jamaa anajiita Ustadhi Juma. Nikamwambia wale mapapa wale, wale sio wanapenda mabolingo wale. Hamna, wewe msanii wako mwenyewe anaimba Bongo Flava tu mbona. Nikasema basi poa, ngoja nitakukutanisha naye. Kweli siku akawa amenikutanisha naye, kunikutanisha naye pale, tumepiga story mbili tatu, jamaa PNC naambia bana, mimi ndio hivyo nahitaji support hapo, kwa sababu mimi hapa sasa hivi sina mtu nayefanya naye kazi. Hilo limeisha, halina shida, nitafanya kazi. Sema sasa nina safari safari kidogo, naweza nikaondoka, nikirudi tutajua cha kufanya. Jamaa kweli nikaona kama vile kuna matumaini, ila alivyoondoka alichelewa sana kurudi, mpaka nikaona jamaa mwenyewe Mswahili tu. Ila siku tu moja haina jina, nikashangaa tu kanistua kwenye simu, wewe uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Basi njoo basi. Nikaenda, tukawa tumekaa tukazungumza. Basi sasa tuanze mipango yetu ile tufanye kazi. Sasa hapo ni nini kinahitajika? Nikamwambia hapa ni kurekodi tu kazi, studio tu, studio ipo, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na Shedi Clever. Akaniambia pia Mazu ni producer mzuri. Nikamwambia hata Mazu pia ni washikaji ambao mimi naweza nikakaa nao karibu nikafanya nao kazi nzuri. Akawa amewacheki pale, akawacheki akina Mazu, tukawa tumepanga mikakati ya kazi kwa Shedi Clever na kwa Mazu.
Okay.
Basi nimefanya kazi kama mbili vya Yolela na Binadamu. Nilipofanya vile nikawa nimeachia Binadamu, nikaachia Yolela. Yolela ikaenda enda, kama nakumbuka na video yake na Mariam Sharo walikuwepo ndani yake, ilitembea tembea, lakini sio vile nilivyokuwa nawaza mimi. Ikaja nani hiyo pia Binadamu nayo iliendaenda kushughulisika pia. Basi ikatokea issue ya Dogo Janja hapo kati, yale mambo ya Dogo Janja na Madii ya kufukuzana sijui na nini, nikawa nimetoa wazo tumchukue, kwa nini tusimchukue udogo?
Yes.
Mimi namkubali sana kwa sababu nilikuwa pia ni shabiki yake, napenda kazi zake anazofanya. Basi yeye alikuwa hapendi kabisa, huyu anachana huyo, mimi sipendi wanaochana, napenda wanaoimba bwana. Nikamwambia anaweza akafanya vizuri tu, mbona anafanya vizuri tu kazi zake, ni msanii mzuri tu. Mimi nikaforce sana, ikaja kutokea hivyo, ndio akawa amemchukua. Kumchukua ndio nikaja nikapiga naye ngoma sasa Dogo Janja, na huo wimbo wa Dogo Janja ulitembea sana.
Yes.
Kwa pale sasa kiufupi tu akawa amenifungulia njia ile ngoma ya Dogo Janja moyoni, ile kolabo. Baadaye nikaja nikaa nimefikiria sana, mbona mimi nikifanya kazi zangu zinaenda kombo, zinabuma tu. Ikapatikana idea ya Imebuma. Sasa Imebuma, na ilikuwa hata sina hata wazo kabisa kama ni wimbo unaweza ukasambaa ukatembea vile ukawa umeenda umehiti.
Okay.
Lakini mwisho wa siku nilivyokuwa kufanya, hata sikuwa na wazo la kufuatilia, ni wimbo ambao ulijipeleka peleka tu wenyewe, ulitembea wenyewe tu.
Na baada yes.
Basi issue ndio ilikuwa hivyo mpaka kukutana na Mtanashati.
Lakini baada ya Mtanashati ukaja ukapotea tena mzee.
Baada ya hapo sasa nikawa kimya kwa sababu pia tulikuja kuna vitu vikaja vikatokea tokea pale, maana hata mwenyewe Mtanashati naye alikuwa ana vipengele yake na mabosi wadogo. Yaani kuna bifu bifu zilitokea za hapa na pale tu ambazo hazieleweki eleweki. Pia kuna vitu tu viliendaenda kombo kwa sababu ye mwenyewe kwenye media mbalimbali kwa tunakutana na lawama zake tu, japo kuzisemea mtu unaona tu nizikaushie tu. Yaani kuna visa vilitokea vingi sana, lakini vikaja vikaonekana vya chini chini, lakini vilikuja vikasababisha mambo mengi sana yakaendelea mpaka ikawa imeishia hapo, nikawa nimenyamaza kimya.
Na kukawa kuna story nyingi sana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafanya mipango ya kuwapoteza kimuziki. Hivi ni kweli kulikuwa kuna watu ambao wanafanya jitihada za kuwapoteza nyinyi kwenye muziki?
Sasa kama tufanye tu hivi, kama mimi mwenyewe nishasikia masuala wakati niko kwenye kundi. Nishasikia kabisa, yani watu wanasema kabisa kuna mikakati inaandaliwa ya kupoteza hili kundi. Nilisikia kwa mimi mwenyewe kwa masikio yangu. Ina maana zipo hizo issue, ni zipo kweli, yani fitna hizo zipo. Wala hazipingiki, zipo kabisa. Mimi mwenyewe nilishasikia, yani kabla kundi halijakwenda kombo nishasikia, yani vitu vilishaanza chini chini na visikia tu. Kuna watu kabisa, wasanii wenzangu kabisa wakubwa, hata kuwataja siwezi kuwataja, walikuwa wanaongea yani mpaka mwaka huu hautaisha ili kundi litakuwa lipo tena.
Tukasikia baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanafanyiwa hizo figisu za kupotezwa kimziki wakaingia kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya, wengine wakatumia pombe kali. PNC bado upo na kama hivi unaachia magoma. Wewe unasikia kwa masikio yako, uliwezaje kupambana na hiyo hali?
Mimi kiufupi tu nilikuwa nasema tu mimi sijazaliwa naimba mziki, lakini Mungu ndo alinijalia tu mpaka nikawa na hiki kipaji hiki cha kuimba. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinanisaidia tu na ambacho kinanisaidia mpaka leo, mimi ni mtu ambaye waga nayapokea tu, mtu akiniona mimi aje nachukulia poa. Yaani inaumiaga tu ile kuona mbona vitu vyangu havijaenda, alafu mimi nina uwezo wa kuvifanya vikatembea, na uwezo na kitu hiki. Inaniuma, lakini hainiumi sana kwa sababu najua kabisa nikiviendekeza vitanichanganya. Napambana. Inachonisaidia ni kukubali kujiona mimi ni mshamba, mimi si ni aje, yote ninayapokea. Ndio maana kinasaidia hicho, naweza kuikubali hali yangu. Sasa kuna watu wengine mtu hawezi kuikubali hali yake, anaona yani mimi kabisa mimi fulani, mimi fulani, hiyo ndio inakuwa ngumu. Kuna wengine hata kutoka mtu anashindwa kutoka kwenda sehemu, anaona nitatoka usiku. Sasa hivyo ni mateso. Lakini mimi ni mtu wa kujichanganya. Mimi ukinikuta tu nipo uswahilini kwangu mwenyewe utaelewa hata huyu PNC huyu au nani. Na naishi tu kawaida na watu, nimeshazoea. Kwa sababu nimeishi pale TikTok maisha yale ya kawaida sana nilipokuwa niko TikTok pale. Nilipokuwa naishi na Babu Tale na marehemu Abdu Bonge pia. Mimi pale walikuwa wanakuja wasanii wasanii mastaa, wakifika pale wananiita mimi mshamba, wananiona sieleweki. Na yote hayo nilikuwa nachukulia tu kawaida sana, kwa sababu ndio yani nilionekana mshamba tu toka zamani. Kwa hiyo nachukuliaga tu mimi ni mshamba, afu maisha yanaendelea mwisho wa siku, ila rohoni mwangu ndio najijua mimi nikoje. Hicho ndio kinasaidia. Sasa kuna watu wengine hawataki kukubali. Kuna sasa hivi mimi nimefanya nyimbo hizi za mapiano, kuna baadhi ya wasanii wimbo huu wa mapiano nimepiga, kuna baadhi ya wasanii wenzangu wameanza kunidiscuss, wewe unaimbaje manyimbo ya mapiano? Sasa wewe unataka sisi tukae tunang'ang'ania tu kwa mimi fulani nitafanya ufulani fulani wangu. Lazima ufate vile unavyosikia mtaani kuna nini. Watu hawataki kubadilika, watu hawataki kukubali hali zao, ndio shida hiyo. Lakini mimi bana, mimi naona nitakomaa nao mpaka tutakaposikia. Mimi naimba, simuimbii mtu, naimba kwa ajili nione watu siku watanielewa na mimi kwenye mziki huu hapa watanielewa. Mpaka siku wakinielewa basi ndio itakuwa imeenda hiyo.
Sema bwana PNC, na wewe umezidi sana kuwa mpole mzee.
Sasa hapo ndio nashindwa kuelewa. Mimi naonaga tu bwana, Sasa kama tabia zangu ndio hizo hizo, sijui nitabadilishaje. Kuna vitu vingine vipo tu hivyo hivyo, yani ndio umekuwa wewe ni wa hivyo ndio uko hivyo, hauwezi kubadilika eti iwe tofauti, itakuwa ni maigizo.
Kule YouTube ngoma yako ya Mbona ipo kwa muziki.
Wale pale wale walikuwaga ndio hawa Ziki.
Hivi eh?
Ndio hawa ambao wanajiita Ziki sasa hivi. Ila zamani walikuwepo akina MX wale.
Okay.
Akina MX ndio waliokuwa wanazipandisha ngoma zetu kipindi kile.
Mimi nataka kufahamu vipi kuhusiana na maokoto yamekaaje sasa, kama hivi ngoma zipo kwa mziki hazipo kwako.
Kiufupi hakuna. Alafu sasa mimi kinachonishangaza sio mimi tu nayelalamika, ni wengi tu. Hii kampuni hii imekuwa mieusho sana, kwa sababu sio mtu mmoja analalamikia. Sasa kama mpaka hadi sisi Wakongo tulilalamika tukaonekana labda sisi walalamikaji, wamekuja sasa hivi mpaka wakina Konde wenyewe wanalalamika, wanafikiri nini kinaendelea? Alafu wanapangwa pangwa tu mipango. Yaani ni kampuni ambayo sijawahi kuelewa mimi rohoni mwangu mpaka sasa hivi sielewi. Na ukitaka ngoma zako zishushwe, hazishushi, na maana hao sijui ni wako kwenye juu ya sheria au ni aje?
Kwa hiyo unaungana na Harmonize kuhusiana na pesa zenu kupotea kutoka kwenye hiyo kampuni?
Yaani mimi sielewi kwa sababu gani. Kama hatupati mafao yetu, ina maana hapa ilikuwa inatakiwa ngoma zetu zishuke, kwa sababu tayari zishatoka kwenye mikataba na wao. Mikataba ilikuwaga tuliosaini, nakumbukaga ilikuwaga ni miaka 5. Sasa miaka 5 toka miaka ile iliyopitaga vile mpaka leo ngoma zetu zipo wengine. Mimi ngoma yangu Mbona mpaka sasa hivi iko Ziki. Na sielewi anaichukua pesa ni nani. Kuna ngoma zangu zipo za mwanzo mwanzo tu nyingi tu mule. Anaichukua pesa ni wenyewe. Sasa ina maana mbona hatuchukui pesa zetu? Sisi pesa zetu tunazipataje? Watu siku zote wanasikiliza ngoma zetu, wanaingia mule, wanasikiliza, sio kama hazisikilizwi tena. Ila hili swala mimi siwezi nikalaumu mimi peke yangu, washalaumu watu wengi sana. Siwezi nikalaumu mimi sana kwa sababu kila mmoja imekuwa ni kama vile ugonjwa wa wasanii wote na hii kampuni. Ukiangalia Mbidogi juzi kati sikatoka kwenye majanga hayo hayo tu, naye amelalamika hivyo hivyo, nani amelalamika, unakuta ni msiba wa wengi huu.
Lakini nyie mmepeleka malalamiko yenu BASATA PNC.
Kwani malalamiko sio washaenda watu kibao tu, sio mimi tu, watu washawakilisha. Mbidogi hajafika hadi huko, si imefika, lakini bado ni mapicha picha tu.
Unahisi kuna rushwa ama hongo zinatembea?
Siwezi nikasemea hilo kwa sababu sina uhakika nalo, lakini mimi mwenyewe najiuliza ni kwa nini inakuwa hivyo. Hii kampuni kuna vitu vinakuwa haviendi sawa kwa wasanii. Kama mtu umeshamaliza naye biashara, zishushwe basi ngoma zake, mkataba si ushaisha, kuliko kuendelea kufanyika. Mimi nakumbuka nishawahi kumpata mtu nikamwambia, sasa kama ndio hivyo nyimbo zangu zizitolewe, tutafanya mpango, tutatumia barua email. Na mimi mwenyewe nikafanya hivyo, nikatuma kabisa email, nikaandika bana, ngoma zangu nimeshamaliza biashara na nyinyi ziondolewe. Sijui email yenyewe hiyo sasa haitumiki, sijui ni aje. Kwa hiyo sikuelewa chochote kinachoendelea.
Okay.
Nikaona tu kimya, nikaona hii shughuli ya huku ni nzito. Baadaye nakuja kusikia mara kalalamika mtu fulani, mara kalalamika mtu fulani. Kwa hiyo nikaona kumbe msiba wenyewe na watu wengi hivi.
Haya basi, turudi kwenye mirabaa ya hapa hapa nchini Tanzania. Unaipata mirabaa?
Kuhusiana na mirabaa, kiukweli mimi niseme tu kweli, mimi sijawahi kwenda kuchukua mrabaa wowote na siwezi kulalamika wala nini, kwa sababu sijawahi kwenda kufuatilia. Nikisikia tu msanii mwenzangu kama Dully anaongea kaenda sijui kukuta mrabaa wake sijui laki ngapi, sasa mimi nitakuwa na shilingi ngapi? Na mtu ana mahit song kibao na miaka kibao.
Okay.
Mimi kiufupi sijawahi kuona hata kuna faida ya hicho kitu, lakini kuna siku nitakuja kuchukua nione kuna shilingi ngapi, ila sijawahi kufuatilia sana kwa kuliwazia hilo swala.
Hauoni kama unajiibia wakati ni haki yako pia?
Sasa hivi nimewaza nitengeneze tu, yani nianze upya kazi vitu vyangu. Nitafuatilia, lakini nianze upya kazi zangu kwanza, nitengeneze mifumo yangu mingine mipya.
Okay. Sasa naona umeachia pia ngoma inaitwa Asomile. Hii Asomile ni jina, ni neno na ni lugha gani hii Asomile?
Asomile kwa Wasukuma wanaelewa, bila wasioelewa Asomile ni neno tu la Kisukuma, kwa sababu ni kama vile mtu anasema msomi.
Ah.
Yani pale ninaposema, ngoja nikutafsirie kabisa.
Okay.
Naposema wantolo wanawise wansanga asomile, unamuoa mtoto wetu umemkuta ni msomi. Kwa hiyo tunamwambia muoaji amekuja kuoa kwetu. Sasa sisi wakwe ndio tunamwambia muoaji, tunampa CV za mtoto wetu, tunampa masifa ya mtoto wetu. Na sioni anauziwa mbuzi kwenye gunia.
Okay. Na lengo la kutumia Kisukuma kwenye biti ya mapiano ya South Africa ilikuwa ni nini?
Nimeona kitu kimoja, wasanii wengi wanafanya mapiano, wanaweka vionjo vya South Africa. Lakini mziki wenyewe ulikotoka ndio huko huko South Africa. Sasa nikawaza, kwani wa South Africa leo wanachokiimba ni Kiingereza? Si ni lugha zao za huko huko tu.
Ndio.
Acha na mimi nitumie lugha za kwetu kwenye hizi biti za mapiano. Nikawa nimejaribu kufanya kitu kama hicho, yaani ni kitu kama cha kuweza kuwakumbusha tu hata wasanii wengine watakapokuwa wamesikia wajue kumbe hata sisi tunaweza tukatumia makabila yetu kwenye hizi biti za mapiano. Wale wanatumia hizo biti, wanazitumia huko, wanatumia lugha zao, na sisi tunaweza kutumia lugha zetu. Lakini sasa wabongo wengi wakipiga piano unakuta mwingine anasema ameweka kionjo cha Kisauzi na yeye vile vile cha Kizulu kwa chini wena, hatujui hata maana yake, lakini ndo ameweka. Ukimuuliza maana yake nini, anaanza kujiumauma. Sasa mimi mtu akiniuliza, si unaona nakuelezea kabisa kabisa maana yake ni hii, maana yake ni hii. Alafu vizuri zaidi, kuna kabila la Wasukuma lipo, kabila la Wasukuma lipo sehemu kubwa sana, wapo watu watasikia kila kona, Wasukuma wapo.
Kweli.
Watasikia tu, wataelewa kumbe kimeongelewa hiki. Alafu kuna Kiswahili.
Ndio.
Asijua Kisukuma atasikiliza verse ya kwanza inavyoimba, kumbe huu wimbo unaongelea hivi, unazungumzia mambo fulani ya harusi. Ukisikiza vizuri unaelewa. Ukisikiliza Msukuma akisikiliza naye pia anaelewa tu, huyu kaimba hivi, kumbe katumia kionjo, katupaisha Wasukuma huko.
Dai bana, tumeongea muda mrefu sana ndugu yangu, karibu nusu saa tunazungumza. Labda kwa kuhitimisha tu, ongea na mashabiki zako. Najua kuna watu walikuwa wanajiuliza PNC ameacha mziki, PNC yuko wapi, mbona tumuone na vitu kama hizo. Unaweza ukawaambia nini wategemee pia kutoka kwako, tukamilishe.
Mashabiki wangu tu bana, kiufupi tu mimi hapa bado nipo nafanya sanaa yangu, huwa naifanya pale ninapoweza kukifanya kitu. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kasi haipo sana, lakini kwa sasa hivi nitajitahidi kujaribu kuachiachia kazi mfululizo ili watu niweze kupata mashabiki wapya. Kwa hiyo mimi kikubwa sasa hivi natafuta mashabiki wapya. Naomba tu waweze kunifollow pia kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwa sababu sisi tuliacha kidogo. Kuna kipindi nilikuwa na account Instagram ilikuwa iko nzuri, lakini walihaki. Sasa hivi na account mpya natumia PNC_TZ_. Wanaweza wakanifollow pale, pia wakaja kwenye YouTube channel yangu natumia PNC TZ. Wanaweza wakaingia pia wakasubscribe ili kuwa karibu na mimi, kwa sababu mimi nahitaji sana uwepo wao karibu kwangu, na wahitaji sana mashabiki wapya. Naomba mkaribie. Najua kuna mashabiki kibao wanajiuliza huyu ni nani ambao hajui, ambao hajatoka na mimi kule mbali.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa muda wako ise.
Nakushukuru sana Gamidi na mimi kwa kuweza kunipa nafasi ya kuongea na mashabiki.
Oh yeah, huyo ni PNC. Nadhani kuna mambo mengi umeyafahamu kutoka kwake pia.
Walete.
Walete.